Lakini utatuzi wowote wa migogoro ya ardhi unawanufaisha wakulima, inawanufaisha na wafugaji. Utatuzi wowote, manake ninyi ndio hasa wahusika wakuu wa sekta za uzalishaji. Rai yangu baada ya utatuzi wa migogoro hii ya ardhi, rai yangu kwa watendaji, tuhakikishe yale maeneo yote tunayapangia matumizi bora ya ardhi ili mashamba makubwa yasahaulike na wakulima wapate maeneo ya kutosha walime, ili mwisho wa siku waisaidie nchi yao kukuza uchumi wake. Kwa badala ya maeneo haya kutengwa kwa ajili ya makazi peke yake, lazima wataalamu wetu mwisho wa siku mhakikishe mnasimamia matumizi bora ya mpango huu mzuri wa matumizi ya ardhi, kuhakikisha tunaingiza maeneo makubwa ya mashamba ya kilimo, kwa sababu Mheshimiwa Rais hivi sasa amekuja na mpango mkubwa wa kuwa na mashamba makubwa ya pamoja ili tuwahudumie kwa pamoja, na mpango wetu ni kuwa na mashamba 10,000 ikifika mwaka 2030. Hivi sasa nchi nzima mashamba tunao 110. Kwa eneo lolote ambako mgogoro wa ardhi utatatuliwa, tunawataka wataalamu watenge maeneo makubwa kwa ajili ya mashamba ya wakulima badala ya kuweka makazi peke yake. Natumai pia katika eneo hili la Midati, basi baada ya kazi kufanyika hiyo, naamini wakulima na wafugaji mtakuwa sehemu pia ya kusaidia kuchochea uchumi kupitia mpango kazi huu ambao utaelekezwa baadaye na viongozi ambao wako hapa mbele yetu.